Ujambo mwanamichezo mwenzangu, karibu sana kwenye dawati la michezo tuweze kuperuzi kurasa za magazeti ambazo huandika habari za michezo na burudani hii leo, hususa zile gazeti ambazo udili na michezo, nami nitakusomea kurasa za mbele za magazeti hayo ili tufahamu leo kunani katika aga la kimichezo katika dunia hii ya soka. Nami naitwa Mr. Kibaoni, na bila kupoteza wakati nianze kulisoma gazeti la Mwanaspoti. Ukurasa wake wa mbele limepambwa na habari za Simba na Yanga, lakini kule majuu ni habari kuhusiana na Manchester United. Na nilianze kulisoma gazeti hili, limeandikwa Yanga yanasa beki kutoka Chani, Diarra achora ramani nzima, huku Musonda freshi. Ni beki ambaye inasadikika amenaswa na klabu ya Yanga katika kuimarisha kikosi hicho dirisha dogo hili la usajili. Lakini pia ipo habari inasema Simba yafuata wawili Uarabuni, kikosi kufumuliwa. Simba yafuata wawili Uarabuni, kikosi kufumuliwa. Lakini makocha Zenji waipangia Singida fainali ya Mapinduzi Cup. Ipo habari pia inasema striker mpya Manchester United kama mabasi gumzo Shinyanga. Striker mpya Manchester United, picha yake ipo hapa kama unavyoiona. Lakini pia ipo habari na makala kuhusiana na uchunguzi wa gazeti hili kuhusu marefali, habari ambayo inapatikana ukurasa ni ule wa 5 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Kwa habari nyingi za kimichezo hakikisha kwamba upitwi na gazeti hili. Na mimi nilisome gazeti la Champion Ijumaa ya leo ambalo limepambwa na habari kemkem likiandika jipangeni, beki la kutisha la tua Yanga, ni raia wa Mali, mkali wa mipira ya juu. Beki la kutisha la tua Yanga, raia kutoka Mali. Lakini pia ipo habari inasema beki asaini kimafia Simba kwa shilingi milioni 12. Simba makusu mambo safi, wakala wake afunguka kila kitu. Mbrazili ampa programu maalum Chama. Mo na Mbrazili wajifungia Dubai kuweka mpango mzima, sasa ni makombe tu. Lakini pia ipo habari inaeleza Yanga yawaandalia dozi nzito Ihefu ni katika mchezo wao utakaopigwa siku ya Jumatatu, ambapo Yanga atakutana na Ihefu. Huenda akalipiza kisasi baada ya Ihefu kuibadili historia ya Yanga na rekodi yake kuingia mchanga, rekodi ya kuto kupoteza mchezo ndani ya mechi 49. Lakini Guardiola ahofia United. Guardiola aihofia United. Hizo ndizo kurasa za habari za michezo na burudani, ambapo leo nimekusomea gazeti la Mwanaspoti na gazeti la Champion. Umefahamu habari ambazo zimepewa uzito na kukaa kurasa za mbele, na hivyo ndivyo ninavyohitimisha kurasa za magazeti leo katika upande wa michezo na burudani. Jina langu naitwa Captain wa benchi la ufundi.